Na leo tuko pande ya Mwea, tuko pande ya Mwea East, kijiji inaitwa Githogodo. Hapa watu wamehamishwa na maji, na kwa siku mbili zilizopita wamekuwa wakikaa kwa shule moja hapa pande ya Mwea. Tumekuja kuwasaidia, tunataka kuwapatia kitchen set, tuwapatie blanketi, tuwapatie mosquito net, tuwapatie sabuni na tuwapatie sleeping mats na pia tuwapatie hema, ili wakati mvua inakuwa mingi, maji inakuwa mingi, wanaweza pata temporary houses, wanaenda pale wanakaa kwa muda kabla maji imeenda chini, waendelee na maisha yao.
Pengine kwa jumla kaunti ya Kirinyaga imeathirika kivipi?
Kwa jumla tuseme Kirinyaga tumeathirika sana. Sub counties nne zimeathirika, nazo ni Mwea East, Mwea West, Kirinyaga Central na Kirinyaga West ndio inaitwa Ndia, wameathirika. Ili imeathirika zaidi ni Mwea East na Mwea West, ambapo Mwea West kuna watu zaidi ya 400 ambao wameathirika na maji. Hii pande ya Mwea East kuna watu zaidi ya 150 wameathirika. Tukienda pale hivyo Kirinyaga Central zaidi ya familia 10 ambazo nyumba zao zimebomolewa, na tukienda pande ya Ndia ambayo ni Kirinyaga West, zaidi ya familia 80 zimeathirika na pia zimehamishwa makwao. Kwa jumla sasa tuseme watu katikati ya 500 na 600 wameathirika, aidha nyumba zao zimeingia maji haziwezi kalika, ama wengine nyumba zao zimebomolewa, na wengine pia wamehama sababu nyumba zao zimeingia maji na hawawezi endelea kuishi kwa hizo nyumba zao.
Tunaomba serikali, ninajua kuna sheria ambayo imetoka ati kila mtu atoke kando ya mto, lakini mi naomba.